Wapi anapiga simame kwanza. Tunampokea mgeni wa kazi stand by. Anakaa anazunguka mizunguka pale anachukua kati. Umeona?
Yes.
Yes, welcome again. Jakaya Kikwete Cardiac. Yes. Cardiac.
So I want to spend because of time.
Rais wa Somalia anatembelea Tanzania na moja ya maeneo ambayo wamejadiliana na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuanzisha ushirikiano katika sekta ya afya, na kwenye sekta ya afya tumebainisha maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kushirikiana katika kutoa huduma za matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi. Yetu imefanya vizuri sana katika kuboresha huduma za ubingwa na ubingwa bobezi hususan katika taasisi yetu ya moyo ya Kikwete, hospitali ya taifa ya Muhimbili pamoja na taasisi ya mifupa MOI. Kwa hilo ndio eneo la kwanza, na sisi tumemweleza Mheshimiwa Rais wa Somalia kwamba Tanzania tupo vizuri, tuna vifaa tiba vya kisasa, lakini tuna madaktari bingwa na bobezi ambao wamejengewa uwezo, lakini pia wana uzoefu mkubwa katika kutoa huduma za ubingwa na ubingwa bobezi. Kwa hilo ndio eneo la kwanza. Eneo la pili ni kushirikiana katika mafunzo ya wataalamu wa afya, na wao tumebaini kwamba wanaishia katika ngazi ya degree ya kwanza. Kwa hiyo tutashirikiana nao katika kutoa mafunzo ya ubingwa kwa kupitia vyuo vyetu vikuu, kituo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili.
Na vile vile angependa vile vile kuweza kuleta wagonjwa wanaotibiwa nchini Somalia kuja kutibiwa kwenye taasisi yetu ya Jakaya Kikwete, kwani Somalia imekuwa ni nchi ambayo huwa inapeleka wagonjwa sehemu mbalimbali kama India, Afrika Kusini, Ulaya na Marekani. Na kutoka Somalia kuja hapa Tanzania ni muda mchache. Kwa hiyo wananchi wa Somalia watafaidika sana kama wakija taasisi ya moyo kupata haya matibabu ya upasuaji mkubwa wa moyo na tiba ya moyo hasa kwenye tundu dogo. Kwa hiyo amejionea mtambo mkubwa wa cath lab. Kama unavyofahamu, taasisi ina mitambo miwili. Kaona mtambo mmoja ambao katika huo mtambo ni mtambo bora kwa Afrika Mashariki na Kati katika kutibu matatizo ya umeme wa moyo. Kwa hiyo kajionea mwenyewe huu mtambo. Na tunachukua nafasi hii vile vile sisi wa taasisi ya Jakaya Kikwete kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa ambao ameweza kufanya kwa rasilimali watu, lakini vile vile katika vifaa tiba na vile vile kuendeleza mahusiano mbalimbali hususan ya nchi ya Somalia na nchi nyingine za Afrika pamoja na nchi nyingine za Ulaya na Marekani na za Asia, ambapo wamekuwa watu wengi wanakuja kwenye taasisi yetu. Taasisi imekuwa sasa ni moja ya taasisi kubwa inayofanya tiba utalii, zaidi ya nchi 20 zinakuja kwenye taasisi yetu. Kwa ujio wetu huu utakuwa na mafanikio kwa wananchi, kwanza kwa kupata wagonjwa wanaotoka Somalia ambao wataleta pesa ambazo hizi pesa zitatumika katika kuwasaidia wananchi wa chini kabisa wasiokuwa na uwezo. Lakini vile vile tunapopata wagonjwa wanaokuja watapangisha nyumba kwenye mahoteli, lakini hata mama ntilie ataweza kuuza chakula. Tumejipanga sana katika kuwahudumia hawa wagonjwa. Kwanza serikali imetupa hospitali nyingine ya pale Dar Group, lakini kama unavyofahamu hivi karibuni Mheshimiwa Waziri alitangaza kutupa Mikocheni ambapo jengo litaanza pale na Mheshimiwa Rais atatoa hela kwa ajili ya kuongeza ukubwa wa hospitali yetu ili tuweze kuhudumia. Lakini unavyofahamu hospitali ya Muhimbili ambayo inaongozwa chini ya Profesa Janabi ameimarisha sana vyumba pale vya VIP. Kwa hiyo wagonjwa wakija hapa tutawapeleka Muhimbili na hospitali yetu nyingine ya Mloganzila. Lakini kuna taasisi vile vile, hivi karibuni tutakuwa na tawi letu Masaki na pale Kawe, ambapo tutakuwa tunawapokea wagonjwa mbalimbali, kwa sababu wagonjwa wengi wanaokuja wanakuja na kabla hata kufanyiwa upasuaji ni ile ya kumuona tu daktari. Na tumeimarisha vile vile katika teknolojia. Kama sasa hivi tunatumia kitu kinachoitwa telehealth. Sio lazima mgonjwa